Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la Ushindi, ukweli unapatikana.
Kama si wewe Bwana kuwa nasi, Israeli nasema, kama si wewe Bwana kutulinda na kutupigania, tungekuwa wapi? Kama sio wewe Bwana kulinda maisha yetu, adui anavyosaga meno ili aweze kutuharibu, tungekuwa wapi? Wewe umejawa na rehema, umejawa na neema, kwa sababu si kwa matendo mazuri tuliyoyatenda ambayo yametupa nafasi kupata neema ya kuwa wakati huu tukiwa mbele zako. Hapana, ni upendo wako wa ajabu ulioonyesha pale Kalvari ulipokubali kuyatoa maisha yako kwa ajili yetu. Utukufu, heshima, uweza na adhama ni vya kwako. Kama maandiko yanavyosema ya kwamba wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina lako uko katikati yao. Ni imani yangu ya kwamba tayari uko katikati yetu, na kwa sababu uko katikati yetu tunakwenda kupokea lile ambalo umelikusudia juu ya maisha yetu. Na mimi ninachotambua, walipo wana wa nuru, adui hakosi nafasi ya kujihudhurisha, lakini tunafunga mamlaka zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tunaalika uwepo wako Bwana ukatamalaki, ili ukatuhudumie sawa sawa na vile ulivyokusudia. Huyu mama unamuona, huyu baba unamuona, huyu kaka unamuona, huyu binti unamuona, wako mbele zako wote wanatamani kusikia lililo bora litokalo kwako. Mimi ni chombo chako, nitumie upendavyo kwa utukufu wako. Usiache ufahamu wangu uchukue nafasi, bali Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yangu akachukue nafasi na kumhudumia mmoja mmoja. Maana mimi sijui huyu mtoto wako ambaye yuko mbele yangu anataka kusikia nini, lakini Roho Mtakatifu achunguzaye moyo wa kila mmoja mmoja anajua hitaji la mtoto wako. Ninaomba katika neno hili ambalo Bwana umenipa nilinene mbele ya watoto wako, liko jambo moja ambalo umelikusudia kwa kila mmoja mmoja, Yesu, likatimilike. Mahala lipo mtoto wako anayefuatilia ibada hii akapate utulivu na masikio yake ya ndani yakafunguke, ahudumiwe sawasawa na mapenzi yako. Utukufu na heshima ni vya kwako, tunapungua uinuliwe. Kwa Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini, amen. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema Bwana Jesus. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Jesus. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Saidie kuimba, kama sio wewe. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Yesu, Yesu, umejawa na rehema na neema. Wewe unayetufuatilia, imba pamoja na sisi. Kama sio wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Ni swali najiuliza mimi. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Jesus. Umejawa na rehema na neema tele. Yesu, Yesu, umejawa Umejawa na rehema,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Kabla sijaingia kwenye neno, nasikia kuomba na mtu mmoja ambaye moyo umeinama. Liko jambo nalipitia ni gumu sana, na wakati mwingine umekwisha kupoteza hadi tumaini, unasema sasa Mungu ameniacha. Nataka nikuhakikishie Mungu bado ana kusudi jema na maisha yako. Weka mkono wako kama ni ugonjwa mahali unaposikia maumivu. Kama ni jambo jingine, weka mkono wako kifuani kwenye moyo wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ambayo umenipatia kusimama mbele ya watoto wako wakati huu. Ninajua sio kwa bahati mbaya, bali ni kwa kusudi maalum ambalo Bwana umeliweka ndani yangu. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameambatana nami saa hii na yule atakayefuatilia baadaye. Yesu, ninakushukuru kwa sababu haukuwaleta kwenye ibada kwa bahati mbaya, bali umewaleta kwa kusudi. Na ndio maana umeweka mzigo ndani yangu ili niweze kuomba na mtu mmoja ambaye moyo wake umeinama kwa sababu ya lile analolipitia. Na kwa sababu ya jambo hilo, adui amepata nafasi ya kuleta mashauri yasiyofaa ndani yake, na imani ya mtoto wako imeanza kupungua. Anahisi ni kana kwamba umemuacha, anajiona kama mtu asiyefaa aliyedharaulika, maana hata watu wa karibu naye kwa sababu ya pito analolipitia wamejitenga naye. Na sasa yatazame machozi yanayomtoka. Inawezekana hayajaonekana kwa nje, lakini moyo wake unalia. Baba, niko mbele zako saa hii kwa mamlaka ulionipa kutumia kinywa changu ambacho ninaamini ni wewe unayesema ndani yangu kwa Roho Mtakatifu. Ninaomba sasa ukaanze kupita kwa maisha ya mtoto wako mmoja mmoja. Ponya moyo uliojeruhiwa kwa sababu ya ile changamoto anayopitia. Wewe uliniambia na unasema kwenye maandiko kabisa ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lako utalifanya, ili Baba mbinguni atukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawainua wale wote ambao wanapita kwenye changamoto ya kiafya. Wewe ni Mungu mponyaji, na maandiko yananiambia kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ninaomba uzima mkamilifu ukaanze kuingia kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu. Pita kwenye mishipa, pita kwenye nyama, pita kwenye moyo, pita kwenye macho, pita kwenye kongosho, pita kwenye maini, pita kwenye figo, pita kwenye kila eneo ambalo linaleta shida kwenye maisha ya mtoto wako. Katika jina la Yesu natangaza uzima na uponyaji. Ninalituma neno lako lenye mamlaka na uweza likamtoe mtoto wako kwenye maangamizo ya kiafya, apokee afya na uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajua wako wengine wako mahospitalini na wako ICU na madaktari wamewaambia wasubirie tu kifo, ndugu zao wanalia kila wakati. Baba, wewe ni Mungu ambaye ulimtumia mwanao kumfufua Lazaro pale kwenye kaburi. Inawezekana hata huyu aliyeko ICU ameambiwa hawezi kupona, ugonjwa wake ukanyamaza. Wewe unaponyosha mkono sahihi, Bwana, natamka uzima ukarejee katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ulichungulia duniani ili ukuone kuugua kwake aliyeugua na uweze kumrejesha tena yule aliyeandikiwa kifo. Katika jina la Yesu, chochote ambacho kinaleta kwenye uhai wa mtoto wako kinang'olewa, maana ni pando la adui, na uzima mkamilifu ukaingie na mtoto wako akakutukuze. Kuna waliolala vitandani kwa sababu wamepooza. Yesu, unaweza kurejesha. Ulimwambia Ezekieli, tabiri kwa habari ya hii mifupa ambayo haionekani inaweza kufa, lakini ukisema neno itainuka. Na Ezekieli alipotii akatamka neno, mifupa ilikuwa vitu vizima na hai tena, na watu wakasimama, likawa jeshi kubwa. Kwa zamu yangu kama Ezekieli, ninatamka uzima kwa kila aliyeandikiwa kufa. Ninatamka kuwezeshwa kwa kila ambaye ameonekana hawezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, asante kwa sababu uzima mkamilifu unarejea. Wewe ni Mungu ambaye unayakamilisha yale yote uliyoyaanzisha. Huu mzigo ulioweka ndani yangu ni kwa sababu unataka kuponya maisha ya mtoto wako. Wengine Ni kwa habari ya uchumi, kwa habari ya madeni, wanakuhitaji wewe. Mioyo yao imeinama, maana hawana jinsi ya kufanya, biashara zinaharibika, mambo wanayoyagusa hayaendi. Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliyesema utabariki kazi ya mikono ya watoto wako, Baba, ninaomba ukarejeshe kila kilichoibiwa, nguvu za kiganga na kichawi zinazotesa maisha ya watoto wako, hata biashara zao hazionekani, ninazilaani na kuzisambaratisha. Na leo naachilia kibali kwenye baraka, kwenye kazi ya mikono ya watoto wako na zile biashara wanazofanya. Mungu kawaonekanie, onekana kwenye ndoa, onekana kwa wenye uhitaji wa aina nyingine ambao sijautaja. Yesu kawatendee wema na fadhili zako, maana wewe unajua moyo wa kila mmoja mmoja unahitaji nini. Na leo ninatamka neema ya tofauti ya kuwezeshwa katika kila eneo, na watoto wako wauone upendeleo wako, waseme hakika tunaye Mungu anayetutetea. Wewe uliyewatetea wana wa Israeli bahari ya Shamu wakapita kama nchi kavu, unaweza kupasua kila chochote kilichoko mbele ya mtoto wako ambacho kimemnyima furaha na usingizi, katika jina la Yesu. Akaimbe wimbo mpya anapofika ng'ambo ya pili, kama vile wana wa Israeli walivyoimba nyimbo mpya wakasema, hakika tumemuona Bwana, maana farasi na mpanda farasi rabosa kandaraboriabasata rekeriabasata riboshaka rekariabosandaraboриabasata, wakasema amewatupa baharini. Nasi tunaomba Bwana leo, mfalme wa utukufu, ukawezeshe watoto wako kuimba nyimbo mpya katika kila eneo ambalo kumekuwa na ugumu kwenye maisha yao, ukalete wepesi na wakauone mkono wako. Asante kwa sababu ninaamini moyo wa mtoto wako umechangamka, maana umekwisha kulitenda lililokuwa gumu mbele yake, katika jina la Yesu. Watazame mabinti wanaohitaji waume, wakutanishe nao kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, na mengine yote ambayo ni mahitaji ya watoto wako ukawatendee. Ninaligusa tumbo langu, ishara ya kugusa tumbo la yule mama ambaye ameambiwa ni tasa, madaktari wamesema hawezi kuzaa na yeye amejikatia tamaa. Baba, ninapogusa tumbo langu, ninahamisha huo moto unaosikika ndani ya tumbo langu kwa tumbo la huyo mama, kikatengenezwe chochote kilichoharibika. Kama ni tumbo la uzazi likarejeshwe upya, kama ni mirija imeziba ikazibuke, kama kuna uvimbe ukayeyuke katika jina la Yesu. Majira kama haya mwakani, naye akaitwe mama, kwa sababu kwako yote yanawezekana. Yesu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Ninakuamini kwa sababu ninajua umetenda. Utukufu, heshima, uweza na adhama ni vya kwako, na virudisha kwako kwa sababu umewatendea watoto wako kwa uaminifu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen. Unaweza kupiga makofi ya shangwe na vigelegele mbele za Bwana kwa sababu tayari amekutendea kwa uaminifu. Unajua imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Hebu mtukuze Bwana pamoja nami, mwambie Bwana, hakika wewe ni Mungu umenitendea. Unajua kwanza tunapokea kwa kukiri. Unapokiri ndipo kinaumbika katika ulimwengu wa roho, alafu Bwana anakikamilisha. Yeyote ambaye hawezi kukiri hana uwezo wa kupokea, maana kukiri kumebeba nguvu ya kufanya nini? Ya kupokea. Hebu sema amina mahali popote ulipo.